Basi asanti sana ndugu yangu katika imani mtumishi Eliud Mongai kwa kipindi ambacho umeweza kukishughulikia, kwa sababu umeshughulikia vipindi viwili. Tumejaribu jinsi iwezekanavyo na jinsi ambavyo Mungu ameruhusu kukupa muda, kwa sababu muda wetu ni mchache, na umeweza shughulikia habari za uumbaji kwa muktasari, na umeshughulikia habari za dhambi. Mwanzo wa dhambi ni wapi? Umetuambia mbinguni, na sasa dhambi ikaja mpaka duniani. Mungu akubariki na akuneemeshe, akuzidishie zaidi. Na wale wote ambao wamekuwa wakisikiliza habari ya mtumishi jinsi ambavyo amekuwa akirodhesha katika viwanja hivi, naomba Mungu awajalie na awafunulie zaidi fundisho hili la uumbaji na anguko la mwanadamu. Nadhani muda ukiendelea, watumishi tuko wengi, wataendelea zaidi na kufundisha masuala mengi sana kadiri Mungu atatujalia nafasi. Mimi ni mtumishi ambaye nashughulikia sasa picha hizi ambazo mnaziona mbele yenu, picha hizi ambazo tumezungumza kuanzia jana. Sasa hivi jana tukaingia katika huyu mnyama, lakini tukafanya kitu inaitwa introduction, yani kuwazungumzia wote, na tukawapata wanyama hawa wanapatikana kwa nabii Danieli, na yule ambaye alitutuma twende tusome kitabu cha Danieli alikuwa ni Yesu mwenyewe Masihi aliyekufa kwa ajili yetu. Tulitumia kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 15. Akatuambia Yesu akasema, mwende msome, kuna mambo nilifunulia Danieli yanayohusu nyakati za mwisho. Na Danieli mwenyewe akijaribu kuangalia jinsi ambavyo mambo haya yatakuwa yanatimia nyakati za mwisho, Danieli alikuwa na faint, anashangaa nyakati za mwisho watu watakuwa wanajua aje mambo haya? Ni nani atawafunulia? Na mimi ndio nimeoneshwa, na mimi ni mwanadamu, ninaenda kufa, ni nani atawafunulia watu hawa? Lakini Danieli aliambiwa hivi, Danieli 12 mstari wa 4, alafu tutaruka twende mstari wa 9, wa 8 na 9. Danieli akaambiwa hivi,
Pumzi ya Mwenyezi Mungu amesema hivi: lakini wewe ee Danieli,
nasema aje mtumishi? Danieli, Kristo akiwa neno kabla hajakuja katika mwili, akiwa neno akitumia manabii. Danieli wakati alikuwa na faint, mara anazimia, mara anaisha nguvu, anashangaa watu wa Mungu, watu wake siku za mwisho watajuaje, watafahamu aje mambo yenye hao wanyama watakuja kufanya duniani, wataweza kufahamu aje? Lakini Kristo alimfariji akamwambia, wewe usiwe na wasiwasi, usiwe na wasiwasi, lakini wewe e Danieli,
lakini wewe ee Danieli, yafunge maneno haya,
ndiyo yafunge maneno haya
ukakitie muhuri kitabu.
ukakitie muhuri. Hii mambo ambayo tuliona Danieli 7 mstari wa 2, Danieli akiandika matukio ya ndoto na maono yale ambaye alikuwa anaoneshwa. Alipokuwa anaandika, alitaka sana kufahamu hawa wanyama ambaye alikuwa anaoneshwa na habari ya sanamu hii. Licha Kristo alimfunulia na akamwambia mambo haya ambia Nebukadreza yanahusu siku za mwisho.
Lakini mbali na hivyo, Danieli alitaka kufahamu sana kwa kinagaubaga mambo haya, lakini anaambiwa Danieli, kitabu cha Danieli cha mwisho ni 12. Anaambiwa mwisho, we bwana, wacha kujisumbua kutaka kuelewa hii mambo, hauwezi elewa. Vile nimekuonesha na umeandika ni hivyo tu, umeelewa, hivyo ndivyo unaelewa. Lakini wale atakayeelewa ni wale wa wakati wa mwisho. Wakati wa mwisho ulianza lini? Wakati wa Pentecost. Roho Mtakatifu aliposhuka siku ya Pentecost, hapo ndio siku za mwisho zilianzia. Tunaishi ndani ya siku za mwisho hii kizazi ambayo kinachozuia siku ya mwisho hasa isifike ni kwa sababu ishara alizosema Yesu bado hazijatimia, ndio zinaendelea kutimia. Na hatimaye ishara ya mwisho ama tabiri la mwisho itakuwa nambari 666 ambayo wanadamu wanatafsiri jinsi wanavyopenda. Ile hali kitabu cha Zaburi 25 mstari wa 14 alisema siri ya Bwana anawafunulia tu wale wanaomcha. Wanaomcha Mungu ni watu aina gani? Wale wanaoshika amri 10 za Mungu na imani ya Yesu. Wanaamini amri 10 zote na wanazifuata, alafu wanamwamini Yesu kama ndiye Mwokozi wa maisha yao. Hawa ndio Mungu anawafunulia siri zake. So tukija hapa, mtumishi wa Mungu, tuingie haraka tusije tukasahau. Anasema lakini wewe e Danieli. Wakati Danieli alikuwa anataka kufahamu, aliambiwa lakini wewe e Danieli,
Yafunge maneno haya
hii mambo ambayo nimekuonesha, simba, dubu, chui, sanamu, mambo haya, hii kitabu ambacho umekuwa ukiandika habari za mambo haya, yafunge maneno haya.
ukakitie muhuri kitabu,
Hiyo kitabu ambacho unataka kukielewa kitie muhuri. Tutaangalia maana ya muhuri inasimamia nini. Akaambiwa kitie muhuri kitabu
hata wakati wa mwisho
hata wakati wa mwisho.
wengi wataenda mbio huku na huku,
Na sasa ishara ya kwanza ndio hii. Nyakati za mwisho watu watakuwa wanaenda mbio huku na huku,
na maarifa yataongezeka.
na maarifa yataongezeka. Hiyo ndio ishara aliyepewa Danieli, na akaambiwa funga hii kitabu bwana, funga hii kitabu, wenyewe wataelewa tu ni wale wa siku za mwisho peke yao ndio nitawafunulia, nitafunulia kanisa langu na kanisa langu litawafundisha, nitawafunulia siri zote ya mambo haya na wao watafundisha dunia. Ndio maanake saa hii tunasimama hapa tukiwafundisha. Sio kwamba tulizaliwa na mambo haya, lakini ni mambo ambayo yako ndani ya Biblia yako, Biblia yangu. Isipokuwa mambo haya yanaweza kosekana kwa watu ambao wamejiandikia Biblia, lakini kama ni ile Biblia ya ukweli ambayo kanisa zote zinatumia, mambo haya yamo ndani ya Biblia. Mungu atafunulia kanisa lake na kanisa lake litafundisha watu, sio watu waliozaliwa na mambo haya, lakini ni watu waliosoma Biblia na kuamini Biblia kile inachosema bila maswali. Kuuliza uliza ambaye ni ya kujaribu. Maswali si mbaya, lakini kuna ile kuuliza ya kujaribu. So Mungu akafunua, akaambia Danieli, ishara yenye nakupatia tu ni kwamba nyakati za mwisho watu watakwenda mbio huko na huko. Hiyo jambo limebeba tafsiri mbili. Tafsiri ya kwanza ni kuwa mambo haya ambayo Danieli alikuwa anashindwa, kanisa litafahamu aje nyakati hizi za mwisho? Anaambiwa Mungu atateua watu watakaoenda mbio huko na huko ndani ya Biblia, wakichambua kujaribu kuangalia mambo haya yanamaanisha nini, na atawafunulia, na akisha wafunulia basi yatafundishwa watu, ninyi ambao Mungu amewajalia kuwa hai siku ya leo. So mambo haya yatafundishwa wengi. Kuna wale ambao walikimbia ndani ya Biblia wakichambua, hiyo harakati ya kuchambua, Mungu akawafunulia kila kitu kwamba simba inasimamia nini, Dubu anasimamia nini? Chui anasimamia nini? Na huyu mnyama wa nne anasimamia nini? Na sanamu hii inasimamia nini? Na pia nao walipokuwa wanapewa ufunuo wa kile ambacho Danieli alioneshwa, walikuwa wanaandika. Ndio manake tuko na tafsiri sahihi. Kwa hivyo Mungu alisema nyakati hizo za mwisho, wengi watakwenda mbio huko na huko wakichambua ni nini Danieli alioneshwa na inamaanisha nini nyakati hizi, na Mungu atawafunulia, kwa sababu Mungu, kama mambo haya yamebeba siri,